عن عائشة رضي الله عنهما أن الشمس خسفت على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فبعث مناديا ينادي: الصلاة جامعة، فاجتمعوا وتقدم فكبر وصلى أربع ركعات في ركعتين وأربع سجدات. عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله يخوف الله بهما عباده، وإنهما لا ينكسفان لموت أحد من الناس ولا لحياته، فإذا رأيتم منها شيئا فصلوا وادعوا الله حتى ينكشف ما بكم. عن عائشة رضي الله عنهما قالت: خسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى بالناس فأطال القيام، ثم ركع فأطال الركوع، ثم قام فأطال القيام وهو دون القيام الأول، ثم ركع فأطال الركوع وهو دون الركوع الأول، ثم سجد فأطال السجود، ثم فعل في ركعة الثانية مثل ما فعل في ركعة الأولى، ثم انصرف. وقد تجلت الشمس فخطب الناس فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا ينخسفان لموت أحد ولا لحياته، فإذا رأيتم ذلك فادعوا الله وكبروا وصلوا وتصدقوا. ثم قال: يا أمة محمد، والله ما من أحد أغير من الله أن يزني عبده أو تزني أمته. يا أمة محمد، والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. وفي لفظ: فاستكمل أربع ركعات وأربع سجدات. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: خسفت الشمس في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، فقام فزعا يخشى أن تكون الساعة حتى أتى المسجد، فقام يصلي بأطول قيام وركوع وسجود ما رأيته يفعله في صلاة قط. ثم قال: إن هذه الآيات التي يرسلها الله تعالى لا تكون لموت أحد ولا لحياته، ولكن الله يرسلها يخوف بها عباده، فإذا رأيتم منها شيئا فافزعوا إلى ذكره ودعائه واستغفاره.
Babu hii intasa sichi mukarka iyo Umdat al-Ahkam ليش تقول باب الكسوف والخسوف. الكسوف والخسوف yani ina maana moi bilize, yani bilize ina maana moi. Yani الكسوف yani maana kuwayo iyo nuru ambo uwelu ya mezi ya iwa ambo ya mezi ya masku ya welu watamino hado kuvuka nuruze ambo baadhi ya nuruze kuvuka, yani انطماس ضوء أحد النيرين جزئيا أو كليا معناه نجسيو. الكسوف yani haituluki illa biamri llah, hiyo illa kaamri ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, na ina sababu hisi yani حلولة القمر بين الأرض والشمس kwa tushe yani tushe bomoi yani igadishile yani yo nti na yo iwa kasajisio yani wayo tuliko yo khusuf wal kusuf. La yaqa'u al kusuf wash-shams yani yo iwa haishikowi illa akhir ya mezi iwa yani ishiko illa ni akhiri ya mezi, yani bidaya ya mezi haituluki tambe la wala nusu nusu ya mezi haituluki. Yo kusufu yo chwa mezi ya iwa ishishila huwa ni akhiri ya mezi alqamaria. Ama yo mezi ya welu kushikowa haituluki illa fi muntasaf, yani mezi ima kwa 15 16 17 wakati hizo wayo layali ibdar hadoa hiyo ndio muntasaf ash-shahr wayo utuluko mezi ya welu lamna wakati hiyo utuluko isa tuwawela ngalile yonte kusufu na kusufu wala mna hiyo utuluko isa tena maadama iturushio hiyo ni hadwa sababu kauni jawabu itusho duniani Kanumake Mujitu naifanyize sababu ya shar'i, sababu ya shar'i kasane hada iyo maksudi iyo chwawe tushe jawabu hizo takhwifu alibad wa indharu aluqubat, yani kwao watana kutishoa na kuwatakhwifa uquba hapo. Yani isa tena Mtume sallallahu alayhi wasallam ya'lamu bilwahyi, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam iwa kawahi. Na kadhalika aidan yani ikhbaru nnas, yani kwa kuburoa wantu, yani iyo zonte yani kwa jawabu hizo zinakutuluko iyo wadani sidqu almukhbir wa niyat as-salat aidan min bab masar lilkhairat kama qala Shaykh al-Islam Taymiyyah. Yani ni sababu ya muntu chuwaitu jawabu lamna hizo kwa fakata sala kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, kurba hiyo tusho kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala na kuondola. Isa hadithi mama yetu Aisha hadi inna shamsa, yani iyo mezi ya iwa khusifat, ishishila watu amina doshikuwa mezi ala ahdi rasul, wakati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hai, ahdi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam matai tena itushile hiyo khasafat intamasa dawuha, iyo nuru ze zonte zivushile iwa, nuru za iwa zonte zivushile. Waliko tena tasi wa 20 yani min shahri Shawwal, alikuwa mwezi ya Shawwal tasi wa 20, yani iyo ahdi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sanata tasi maka ya kenda waliko, yani wakati hiyo tushilo. Wamata Ibrahim, na Ibrahimu yani mimbili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mamaye walikuwa Maria al-Qibtiyya, wonte wana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wazazilo Khadija, ila Ibrahim zazilo Maria al-Qibtiyya. Wana Mtume sallallahu alaihi wasallam saba wawaliko wanashike wanne na wimbili watatu, wimbili watatu. Wote wengine wazazilo mama yetu Khadija ila Ibrahim zazilo Maria al-Qibtiyya. Maria al-Qibtiyya ndiye mzazilo walikufile yani mwezi 29 Shawwal السنة التاسعة للهجرة walikufilo. Tena wantu wanakutoshani waqila anna sanata al-ashira min al-hijra mbilize bahutasawara, yani hadika wakati hiyo hadia kaksa mwezi tushilo kusufu kaksa jiso wantu tena hadine sababu ni hiyo kaksa mauti yani ahadin au hayati ahad. Isa tena hadi tena ala ahdi rasul wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam, fab'atha munadiyan, Mtume sallallahu alayhi wasallam tume muntu kwa kupigira wantu munadi, yani yunadi, yani kwa vila wantu kumangana, yani as-salatu al-jami'a, hiyo ndio ndo munada as-salatu al-jami'a, yani kwa hiyo kwa tajisio. Faajtama'u wantu ilene wataqaddama Mtume sallallahu alayhi wasallam pisile mbele mihrabuni, fakabbar bishe takbiri, wa salla salile Mtume sallallahu alayhi wasallam arba'a rak'at, raka'a yani arba'a rak'atin fi rak'atayn, yani raka'a ruku'i ne bishe takbiri kama ke somele, yani somele Fatiha, somele sura nre, kama ke bushe rukui, kama ke nako onroshele, kama ke nako somele Fatiha, nako somele sura nyingine akali ya kanda, kama ke bushe rukui nyingine, kama ke onroshele, kama ke bushe shujuda. Yani lamna hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam salile wa arba'a sajadat na sujuda ne raka'a mbili salile lamna hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa tena hadithi hii inakuelezani tena ina faida. Awalan wuqu' al-kusuf fi ahdi an-nabi sallallahu alayhi wasallam ma annahu afdalu al-qurun, afdal ya qarni ni wakati ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na itulushe kusuf itulushe. Na kwanza na kwamba innahu yajuzu an yu'abbira yani ahadu an-nurayn lil-khusuf, yani mbilize bahujuza kwawe chwawe hadi kusufi al-qamar ambapo khusufi shamsi mbilize ba hujuza yani. Na kwanza na yusannu an yub'atha munadiyan yunadi lin-nasi fi as-salah, ni sunna kwa kutumwa muntu kuvila wantu kumangana jisawa kusala, yani kwa salatul jami'a. Na kwanza na kwamba dalilu ala mashru'iyyati salati al-kusuf, ni dalili kwa kwayo hiyo sala al-kusuf ni mashru'u. Tena ahlul ilmi wa khilafeni, baadhi ahlul ilmi ni sunna, ni sunna. Wa dalili yao hadithu al-a'rabi matai millo Mtume sallallahu alayhi wasallam su'aletu mbe mfanye nini sala rak'anta sala tano ze funga hija zaka kama kan hal alayya ghayra qala la kasajisio wantu ahlul ilm de yo salatul kusuf ni sunna, so wajibu. Tayib, lakini hadithi hii sio dalili kasana hadaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam namwambia o Arabi jawabu hizo hurudiro kuli muntu ufanyo tamwambia ziko jawabu hutuko maka siku moi ambo ije tamwambia hizo kila fardhu kifaya, Yani naqila yo salatu al-kusuf ni fardhu kifaya. Waqila kauli ya tatu fardhu ain, na hiyo ndio amru, yani hiyo fardhu ain qaulun qawi, ni kauli ndio inayo nguvu. Awala na kwanza nanko hapa faida zimu mashru'iyati aljamaa fi salati alkusuf, ni muntu ni mashruu kwa sala ya jamaa, sio kwa muntu kusala sala peke. Na kwanza nanko hapa mashru'iyati nida li salati alkusuf, kuviloa wantu kumanganyoa isau sala hiyo sala ya kusuf. Na kwanza nanko la yushra'u an yuzada fi nidai sallu yarhamukumullah, haijuzi muntu kwa matani kwa salatu aljami'a sallu yarhamukumullah, haijuzi sizide jawabu hiyo sunna haisuro muntu kwa ina kuzida jisa ile kwa wena kwa kuambia watu basi takuwa salatu aljami'a takurudira rudira lelo nzima wahadi sallu yarhamukumullah, hizo jawabu hizo mtu jwaina kufanya hiyo takuwa zideka chuvuche na khalifile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na khuzana ko dalilu anna nidaa yatakarrar lihasabi alhaja, hiyo salatu aljami'a takurudira rudira jisa haja jisa hata wantu kumangana. Na khuzana ko hapa dalilu la yushra'u li salati alkusufi adhanun wala iqama, haijuzi mtu kwaye tushichai kusufu kaadhina wala qima sala, haijuzi kasana da Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi nida salatu الجامعة, salatu aljami'a yani tukada biga adhana. Na kwanza na hapa mashru'iyat taqaddum al-imam ala al-ma'dhun, hadhihi sunna yanfaridu al-imam, yani kwa imam kupita mbele ya maamumi, hiyo ndio sunna kwa taqaddama an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Na kwanza na hapa anna sifata salati al-kusuf, hiyo sifa ya sala ya kusufi arba rakaat, kwa kuvuka rukuu ne wa arba sajadat na sujuda ne, hiyo ndio ije. Jaa an Ali radhiyallahu anhu, yani kwa fanyize rukui ne kuli rakaa, hiyo yile nao katika Ali radhiyallahu anhu fanyize namna hiyo. Isa tena na khonjiza so, lakini hiyo sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam salli rakaa mbili, kuli rakaa rukui mbili na sujuda mbili, namna hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam salilo. Hadithi Abi Mas'ud Uqba ibn Amir al-Ansari radhiyallahu anhu al-Badri, yani ni katika awantu washuhudilo ghazwati Badr, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi inna shamsa, kakuwa mezi ya iwa, wal qamara, na mezi ya welu ni ayatan min ayati llah, yani ni aya mbili katika muujiza ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Yani takuwa isa hai muntu atakadua tanguji sai Mujitu subhanahu wa ta'ala unzilo yani koni takadua lelo mezi ya iwa iragire de wakati ntakuya ambo mezi ya masku intakuya ka wakati lelo iragire bumoy ziko jawabu mapes tusho takadua kulli chintu jisawa qadrillah jisa Mujitu qadrillah kulli chintu ka wakati we nakoza jisio tena nakoza ni katika aya mbili yukhawifu Allahu bihima, Mujitu watishiriza hizo aya hizo mbili za ibada watanawe wa ayyuhuma yani ay wa innahuma hadi bezi ya iwa na mezi ya welu la yankasifani haishikowi limauti ahadi chwa muntu file ambo li hayati ahadi ambo muntu zazila, yani mbilize baituluki labla hiyo yani limauti ahad min annas. Fa idha raaitum madechwani wene jabu hizo stulushile minha shay'an mbilize hizo stulushe fasallu salani wad'u mlombele Mujitu subhanahu wa ta'ala hatta yankashifa ma bikum, hatta Mujitu kuzulisha jawabu hizo stulushilo. Yani maana au ahlul jahiliya chahata chuaye file muntu ambo zazila muntu jawabu hizo kutoka hapo. Isa tena hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi chuani wene jawabu hizo sallu wad'u Allah, yani mlombe Mujitu hatta kwa Mujitu kuzulisha. Hadithi hii tena faida awala wuqu'u al-kusuf fi ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam ma annahu afdalul qurun, itulushile wakati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nayo ni afdali ya karni, yani hutuluka jawabu kana izo hata zamani za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na khulzana kwa apa shamsu wal qamaru ayatani min ayati llah, iyo mezi ya iwa na mezi ya weluba ni katika aya za Mujitu subhanahu wa ta'ala al-kauniyya. Na khulzana kwa anna ayatan laysa ash-shams wal qamaru faqat, iyo aya za Mujitu faqat, so iyo mezi ya iwa na mezi ya aya nyingi, lakini hapa dhukurile Mtume sallallahu alaihi wasallam aya hizo. Na khulzana la yankasifani limauti ahadin wala lihayati ahadin, haishikowi mezi hizo mbilize chwaye muntu zazila ambo muntu filo haishikowi. Hiyo ni wakati ya Mujitu talakatililo hikma hiyo. Alhikma fi alkhusufi litakhwifi alibad, kukuwakhtisha wantu, yani laysa fi alkusufi uquba, sio maana iko uquba, lakini liajli tishoa wantu.
Na kadhalika aidan rahmatullahi biibadihi haythu yuqawifu ibadahu, iyo mujitu subhanahu wa ta'ala rahmaye kakawatana.